Yo ladies and gentlemen, kama kawa exposinga hapa hivi kuwaleteaga maukweli ka dawa, mkipenda mnameza, mkikataa tunawamezesha. So there has been these arguments that through the comments kwa hii video tumefanya kuexpose that this is not a gun but just a fake toy that KP mwenyewe anatumia, but kumekuwa na hizi tetesi ambazo anataka tuzisome hapa. One of you my fans mmeenda pale mka Google mkaambiwa na Gemini amesema based on the image which appears to be a still from a video, it is difficult to definitely say if the item is a fake prop or a real firearm. However, the item strongly resembles a Beretta 92 series pistol or variant like the Taurus P92, often depicted in a stainless steel or chrome nickel, blah blah blah. So through this argument, one thing you have to understand is listen to your fans. So mafans wangu hapa mko right ama mko wrong hapa hivi, lakini kuna mafans wengine walikuja waka hit on the nail head on, yani mpaka nikashindwa. Nafurahia sana reasoning aya, watu ambao wanani watch si eti ni washamba, ni watu ambao wako exposed. And this is some of the comments that actually came up. Actually, the three of you were very good and pinpointed out. So shout out to Law Abiding Criminal 111. Alisema ni replica plastic ya Ruger P series pistol. Bro, umefunza jambazi wengi kutumia silaha na hii video. And then there was also another one at Muna Kirubi anasema it's always written Ruger on the handle. You can see it. And also where you add the magazine is always smaller. I know someone who has a real one. Unaona? Then there is this IC Peak alisema 7 hours ago, compare na Ruger P 90 series 9 millimeter. Unaona? So these are the guys that when you see they are commenting and you just feel good. So big up on yourself, IC Peak, big up on yourself, Mona Kirubi. Thank you so much, as well as a law abiding criminal. This is so amazing, I love it. So either way, yeah, the truth of the matter is that this is a replica of a Ruger P series, and nitakuwa na washow several hapa so that you can see the differences are so clear, very very clear. You can see the differences. So twende tu ndani tufundishane mdogo mdogo hapa. So I have several pictures to show you the real gun versus hii kitu yake fake hapa. So number one, angalia hii circle ambayo nimemake. Ukiona hiyo pin, hiyo inaitwa magazine releaser. So ukifinya hiyo kitu ina release magazine wakati umemaliza marisasi, una get? Alafu na magazine inaanguka kwa mkono yako, unaweka risasi tena, unairudisha huko ndani, hii kitu ina hold in place. Lakini ukiangalia kaka gun ka Kenyan Prince, it is just a pin, ni kama ka pin hivi. So that is a fake Ruger, okay? Okay, thank you. Tena hapa kitu ingine nataka kuonyesha. Remember, we are now comparing a fake from the real one. Ile kitu yenye hii kitu imetolewa. Nikamwambia aka ni ka 3D printed ka ujinga tu. So ukiangalia kitu nimecircle, this one is called a trigger. Na trigger kwa 900 series ya Ruger ziko very precise, zinakaa kama tick ukiweka gun upside down. Unaona? Kunako ka edge ka mwisho kanakaa ni kama kanachungulia nje. So any 90 series unaipata inakaa hivi, lazima ikuwe the same. Utapata hizo features, they are almost the same on all types of guns. Kama hiyo nimekushow ya kwanza, pistol ya kwanza sio hii, but you can see they look the same. Unlike hii ya Kenyan Prince yenye trigger yake imeingia hapo inakaa tu ni kama ka curve hivi, but hii unaona inakaa kama ka tick ukiturn upside down. Ndio maana unaona tutacompare on one on one, inakaa nini? Inakaa upside, inakaa tick, like it's a correct thing, you get? So hizi features ndogo ndogo ndo zinakwambia ni aje huyu mtu ametuenjoy. So tumeenda hapo tukaangalia kitu ya kwanza, magazine holder, it's a fake. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ukiangalia hiyo trigger again, it's another fake. Tuendelee tu kidogo kidogo tukianza kuangalia hizi vitu za utofauti. Now remember, this is a replica of this specific gun. Unaweza enda uangalie Ruger 90 series. Sawa sawa. Another definitive feature kwa Ruger 90 series ni hii logo. Unaona hii logo? Ukiangalia kwa real gun yenye nimezoom hapa hivi, inakaa nini? Ni real thing. You can see like it looks something like a flower, something like clearly you can see. But ukiangalia kwa kaka bunduki ka Kenyan Prince ni kama ka plastic tu kamechorwa hapo. So unashindwa, bro, hii Ruger yako ni gani? What kind of a gun is this? Kwa sababu hii si bunduki real. Hii ni nini? Hii ni plastic tu imeprintiwa hapo, plastic printing, sawa sawa.
Uongo tupu tu. Okay, again on a real Ruger you can see hii screw nilikuwa na insist nikiwaambia kwa guns. Unaona it's a real screw, inafungia nini in place? Inafungia hiyo grip. Ndio nini ifanye nini? Bunduki isi move move, inaifungia hiyo grip. Na sasa huyu yake unapata hiyo screw ni kakitu tu hapo kanakaa printed. So that means it's not real gun. Kwa sababu most of these Ruger 90 series, most of them they are made of steel. Sasa unaona kama hii black metal hapa. So unaona inaongezea grip hapo, ndio maana imefungwa na hiyo screw. Una get? But ukiangalia hii ya Kenyan Prince, ako ka screw, yani hakuna hata screw, ni kitu tu inaonyesha like kulikuwa na screw lakini si screw. You see, that is why I was telling you, you can see clearly the difference between the real gun and the fake gun. You get? So hapo hiyo screw pia you can see clearly it's different from the real original gun. So that is just a what? A replica. But also there is another feature that is very important. Okay, also on the handle, it is also important you note that it is always written Ruger. Una get? Kwa hiyo handle yake iko na hiyo jina Ruger. Tukirudi kwa hapa Kenyan Prince, hii yake hata kama ni custom made, mbona basi haikuandikwa jina yake? Tunaweza sema labda ni custom made, mbona haikuandikwa jina yake hapo, iandikwe KP? That is why nilikuwa nawaambia this is not a true or real original gun. So ukiangalia from, na ujue hizi guns zenye unaona hapa na kuonyesha from different guns, si eti ni the same kabisa, but the Ruger 90 series, I'm showing you different 90 series. Unaona the type of the grip, it is almost the same on all the guns the 90 series ya Ruger, and then they always have that name Ruger over there with that dragon logo. Lakini ya Kenyan Prince hakuna kitu kama hiyo. So hiyo kitu ya kujifanya ati aish, oh my god, she, she, she. Hiyo yote ilikuwa ya kuwafanya mpanic kwamba huyu msee anatembeaga na nini? Huyu msee anatembeaga na gun. So huyu msee ni mngori. Unasikia na brag brag, sijui I hope government haitaona blah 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 stuff. All of that ni kipindi ya kuwaingiza maji. But ukiangalia clearly you can now see the real real true gun versus the joker gun of a joker. Si mna get hapo? So twende to the maybe last bit based on hii kitu yenye ametuonyesha hapa. We can go to the last bit, right? So the last bit is the magazine. Ukiangalia hiyo magazine, by the way ni nini? Ni kidogo tu, ni kidogo imebakisha hapo hivyo. But ukiangalia magazine yake ni full. So having looked at the trigger, having looked at the logo, having looked at the name Ruger, having looked at the magazine holder, you can clearly tell that whatever he showcased is nothing but a toy. Hii yake ni toy. So this is at yesterday ilikuwa how pistols look and things that you can look at. But now comparing one to one, una realize that hii kitu yenye alikuwa anaonyesha ni nini? It is nothing but rather just a mere toy. So msiingie maji ati oh sijui mtapigwa risasi. Hizo ni stories za jaba. Remember to subscribe, hit notification bell and tell a friend to tell a friend to subscribe to Expozinga.